Kisikia sikia ujue imekufikia. Ni kheri iliyoje kwa kila Muislamu. Hii ni kheri ya Muislamu na Kisuguru Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe Muislamu na usiyekuwa Muislamu, hili ni jambo letu sote. Tumekaa muda mrefu ukimya huu ukisababishwa na kutokuwa na utayari wa kufanya mambo haya, lakini leo nikiwa miongoni mwa Waislamu napenda kuwahamasisha na kuwaonyesha jinsi gani moyo wa mimi Muislamu mwenzenu ulivyoumia juu ya swala hili. Ni kweli Waislamu tunapambana sana, lakini tuliangalie na jambo hili linalofuata mbele yetu. Huu ni msikiti ambao msikiti huu upo katika kitongoji cha Msorokelo, unaswaliwa na miongoni mwa Waislamu wenzetu. Ukiuangalia kwa jicho la haraka haraka, unaweza kusema msikiti huu si msikiti, bali ni nyumba ya mtu ambaye ameamua kuhifadhi vitu vyake akiwa anaenda katika shughuli zake za shambani. Lakini sio kweli, ni msikiti ambao unaswaliwa na waumini Waislamu wa kitongoji hicho. Ni msikiti wenye hali ngumu, msikiti ambao una muda mrefu pasi na kupata mdhamini wa kutengeneza msikiti huu vizuri. Kwa hali inayoonekana, msikiti huu umekaa katika mazingira mabovu. Kwa nguvu yao waumini wamejichanga na kufanya lile liwezekanalo mpaka kufikia hapo inavyoonekana. Bado nguvu yao imekuwa ndogo, kwani ndipo walipoishia na wameshindwa kuendelea na kutengeneza msikiti huo. Na kama unavyoona mafundi wakiendelea kutengeneza, hiyo ni katika kujitolea tu kwa mafundi hao, kwani si kulipwa, wanatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu. Nawe ewe Muislamu na usiyekuwa Muislamu, fanya jambo hili la busara ukitaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hujijui wewe kesho yako, huijui wewe utakuwa nani pale ambapo utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Changia kupitia namba hizi hapo chini au 0782931564. Unaweza kupiga simu pia kupitia namba hiyo hiyo ukapata maelezo zaidi. Hebu waonee huruma Waislamu wenzio, ambapo wewe unaswali katika masjidi yenye hadhi, masjidi yenye kuonekana na kila mtu kuwa inastahili kuswaliwa na watu. Fanya kwa ajili ya Allah, atakulipa kheri.
Huu upo eneo la Msorokelo, kijiji cha Msifini Kidete, kata ya Mbezi. Wanajamii ya Kiislamu katika kijiji hiki au kitongoji hiki cha Msorokelo wameamua kujikwamua kwa nguvu zao wenyewe, lakini na nguvu kutoka kwa Waislamu wenzi wao waliokuwa jirani, waliotuzunguka na waliokuwa mbali katika kujenga msikiti huu. Wanajamii ya Kiislamu walichoshwa sana kukaa katika mazingira ambayo si rafiki katika kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, na msikiti huu mnauona kwa mbali ndio msikiti ambao waliokuwa wanautumia, lakini mara nyingi walikuwa haukidhi haja ya waumini. Waumini ni wengi, lakini msikiti ni mdogo. Lakini pamoja na udogo, uchakavu nao vile vile umechakaa. Ulijengwa kwa miti mwaka 1995 na sasa hivi umeshachakaa. Sasa kwa kuona hali hii, wanajamii ya Kiislamu ya kitongoji cha Msorokelo wakaona ni vyema waweze kuhamasishana katika kujenga msikiti mpya baada ya kuchoshwa na hali ya msikiti huu wa sasa ambao Uliojengwa mwaka 1995.
Hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri.
Hii ndio hali ya msikiti wao wa zamani, na huku ndiko akina mama wanatumia wakati wa kufanya ibada. Lakini nao vile vile kama nilivyozungumza awali, msikiti si rafiki na wakati wowote unaweza ukaanguka, na inawezekana ikaangukia wakati watu wanafanya ibada. Hiyo ndio hali halisi ya msikiti wetu huu wa kitongoji cha Msolokelo unaotumiwa na waumini wa Kiislamu katika kufanya ibada zao za kila siku. Lakini baada ya kuona hali hii inaweza ikaleta madhara kwa waumini, haswa wakati wa kufanya ibada, ndipo walipokuwa wamefikia maamuzi ya pamoja ya kuweza kufanya jambo hili kwa kujenga msikiti mpya ambao utakuwa imara. Na hapo unapoona mafundi wanaendelea, wapo katika harakati za kuendeleza ujenzi wa msikiti huu. Naona mafundi wanaendelea na ujenzi katika hatua za awali kabisa. Lakini pamoja na hayo, ujenzi wa msikiti huu unategemea sana waumini wenyewe wa kitongoji hiki cha Msolokelo, lakini vile vile waumini waliokuwa nje ya kitongoji cha Msolokelo, ikiwa na maana waliokuwa mbali na wa karibu, wote tunawategemea sana katika kutuchangia chochote kilichokuwepo, ili mradi tu ujenzi uweze kuendelea, na hatimaye waumini wa Kiislamu